Takriban watu 100 wamefariki dunia na wengine 40 kujeruhiwa katika mapigano kati ya wachimbaji madini wasio rasmi kaskazini mwa Chad. Waziri wa Ulinzi wa Chad, Daoud Yaya Brahim, ameyasema hayo wakati akizungumza na chombo kimoja cha habari na kueleza kuwa tukio hilo limetokea Mei 23 mwaka huu, huku chanzo cha mapigano hayo kikitajwa kwamba ni watu wawili, ambapo ugomvi huo ulizidi na kusababisha maafa makubwa. Waziri Ibrahim amesema mapigano hayo yametokea katika wilaya ya milima ya Kouri karibu na mpaka wa Libya, ambapo wachimbaji wa migodi hutoka ng'ambo ya Chad. Wakati huo huo, mkuu wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ya Chad, Mahamat, alikiambia chombo kimoja cha habari kwamba baada ya mapigano hayo kutokea, serikali ya nchi hiyo ilituma vikosi vya polisi ili kuzuia mapigano hayo. Hayo yamejiri wakati ambapo serikali ya nchi hiyo ilipotuma ujumbe kaskazini mashariki mwa mji mkuu wa N'Djamena uliopo kilomita 1000 sawa na maili 620 karibu na eneo la tukio lililokumbwa na ghasia hizo. Taarifa zinaeleza kwamba hii si mara ya kwanza kutokea kwa vurugu kati ya wachimbaji wa dhahabu katika kanda hii, na serikali ya Chad imeamua kusitisha uchimbaji wa madini wa dhahabu kwa muda kadhaa. Ugunduzi wa madini ya dhahabu ndani ya miaka 10 iliyopita katika nchi hiyo ulizua migogoro kwa wachimbaji wa migodi kutoka nchi jirani, na mara nyingi mivutano hiyo ilikuwa ikiongezeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Langu jina ni Sanifa Khalifa, nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers, lakini Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.